Kaka, mambo vipi?
I say fresh kabisa bwana.
Bwana, kwanza ukiachana na uzalendo, kwanza mchezo umeonaje timu yako taifa?
Mchezo uko vizuri, tumeperform fresh na imani tutafanya vizuri zaidi na bado. Vijana wamejituma, wameonyesha uwezo.
Mashabiki hawajitokezi mara kwa mara uwanjani kwa ajili ya kuishangilia timu yao ya taifa. Ukiwa kama mzalendo leo umejichora lakini umesupport timu yako, ungependa kuambia nini Watanzania?
Mimi naambia washabiki wote wasilete Simba na Yanga, kwanza tuangalie utaifa mbele. Mimi mzalendo, nimejichora, nimejitolea, nimekuja kuisupport timu yangu na imefanya vizuri. Naambia washabiki wa Tanzania wote tujitokeze kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu ya taifa.
Bwana mdogo Sopu ndo ametutoa kimasomaso, naweza kusema leo. Pengine unaweza kumzungumziaje Sopu? Amekuwa na kiwango bora kutoka kwenye ligi timu yake Coast mpaka amesajiliwa Azam, lakini pia leo amekuwa msaada mkubwa kwenye timu yetu ya taifa.
Yeah, kijana amejituma japokuwa ametoka timu ndogo na amekuja juu, japokuwa ameonyesha uwezo zaidi, japokuwa ametoka timu ndogo amekuja juu, anaonyesha anataka kufanya kitu kizuri zaidi, amejituma, ameonyesha uwezo.
Pengine unawaambia nini ambao wanahusika na timu, kwa sababu mara nyingi walikuwa hawapewi nafasi. Leo wanapewa nafasi lakini wanatusaidia.
Mimi naambia wanatimu wajitume, wafosi, waangalie mazingira timu iko vipi, washirikiane. Timu iko vizuri na tutafanya vizuri na imani tutafanya vizuri msimu huu.
Tunaenda chana.
Tunaenda vizuri bila tabu.
Bwana, ujumbe uliosomeka hapa, jiandae kuhesabiwa sensa 2022 Agosti 23. Pengine Watanzania ni kipi ambacho kimekufanya leo uje na bango kama hili na kuhamasisha Watanzania wenzako kuhesabiwa?
Ya, mimi kama mzalendo, mimi ni Mtanzania, nimekuja na ujumbe huu ya sensa Agosti 23, jiandae kuhesabiwa. Nawaambia Watanzania wajiandae kuhesabiwa, yani sensa ni maendeleo ya taifa. Agosti 23 wajitokeze kwa wingi, watulie majumbani kwao, wahesabiwe kwa maendeleo ya taifa.
Ni kipi ambacho kimekufanya sasa uhamasike kuhakikisha unahamasisha na wengine waweze kuhesabiwa?
Kizi kwa sababu mimi ni Mtanzania na wahamasisha Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi, wakubali kuhesabiwa. Hii ni kwa niaba ya maendeleo ya taifa.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Kwaje?
Bwana, timu ya taifa lakini mwenzetu umetinga uzi wa Yanga. Labda ni nini? Yaani
Sawa, nimevaa uzi wa Yanga sawa, simaanishi kwamba ndo naipenda Yanga sana. Leo ni siku tunacheza Taifa Stars, kwa hiyo sina wajibu kuja kushabikia timu yangu kama mimi Mtanzania sawa. Na kuvaa uzi ya Yanga ni timu yangu. Yeah.
pengine labda timu umeionaje leo?
Timu wamecheza vizuri kwa kweli, japokuwa kuna matatizo kidogo kidogo, ndo mpira shehe.
Okay, Sopu aliwaumiza kule Arusha, lakini leo amekuwa kama ni sehemu ya furaha kwako. Sababu ni Mtanzania na yeye pia ni Mtanzania, na leo ilikuwa ni jambo la timu ya taifa ya Tanzania. Umejisikiaje leo kuona kijana anaendelea pale alipoishia?
Nimejisikia vizuri sababu Sopu ni Mtanzania mwenzangu na anachezea timu ya Taifa Stars. Sio kwamba, simaanishi kwamba sawa alitumiza kule Tanga sawa, lakini Sopu mchezaji wa Tanzania. Kwa hiyo simchukii, sifanyaji sababu Mtanzania mwenzangu, na leo amenifurahisha kufunga lile goli, amepata chance sawa, ametufurahisha Tanzania sote.
Kibinadamu sasa, kibinadamu unajua mtu akishakuumiza kuna hali fulani ile siku yani unasema da, huyu mtoto. Lakini mwisho wa siku leo amekufurahisha. Vipi, umemsamehe?
Nimemsamehe tangia siku zile tu sababu nishashabikia, sababu tushachukua kombe, alitufunga sawa, lakini ndo mpira. Ya, alipata chance nyingi sana akatufunga magoli matatu, lakini wachezaji wa Yanga wakawa na experience ya kurudisha yale magoli.
Okay, na ligi imeisha, Yanga bingwa wa kila sehemu. Na sasa hivi mmeshusha mashine, mna Aziz Ki, mna Bigirimana na watu wengine, mna Bernard Morrison. Labda tutarajie nini kwenye ligi ambayo inaenda kuanza sasa Agosti 13 tunaanzia?
Siwezi kusema moja kwa moja tutarajie mazuri sababu wachezaji hawajafika kwenye bleach, maana uwanjani ndo kwenye mbumbu baba. Kwa hiyo wakifika uwanjani tutajua wapoje.
Una wasiwasi na timu yako?
Wasiwasi sina. Ile timu yangu ya Yanga sina wasiwasi, ila mwalimu naye akae na wachezaji wake awafunze vizuri, basi sawa. Akishawafunza vizuri tutajua matokeo uwanjani.
Mmetamba sana msimu uliopita, mlikuwa mmemaliza bila kufungwa, lakini mlikuwa mnawaonea sana wapinzani wenu Simba Sports, lakini wameshusha mashine sasa hivi wanasema wana Okra na bado wanaendelea kushusha mashine. Unaonaje huu usajili ambao wao wanafanya?
Tutakutana kwenye pitch. Kwenye uwanja ndio kila kitu, majibu yote tutapata. Yeah.
Wape salamu tarehe 13, unawaambia nini mashabiki wako wa Simba ambao mnaenda kukutana nao?
Tarehe 13 karibu uwanja wa Mkapa hapa tarehe 13, na amani tutapata burudani mzuri tu. Yeah, kutoka timu zote mbili Yanga na Simba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.